Mfanyabiashara mjasiriamali Niffer ameendelea kuwepo kwenye mijadala tofauti tofauti huko mitandaoni, na hii ikiwa ni baada tu ya yeye na Alikiba kuonekana public baada ya kufanya ile photoshoot ambayo ilileta mijadala mingi pia na vitu vingi, mpaka hata kumuona mke wa Alikiba Amina ambaye yuko kule Mombasa nchini Kenya, naye kuibuka kuongea kwake kudai talaka na vitu vingi baada ya kuona ya kwamba Alikiba anaendelea na maisha yake na mpaka kufikia level ya kumposti mtu kama Niffer ambaye amemuita kipenzi changu na majina mengine mazuri ambayo yaliibua mijadala kwamba huenda wawili hawa wakawa wako kwenye penzi ama vipi. Sasa Niffer ukiachilia mbali kujadiliwa mtandaoni kwenye issue kama hiyo na Alikiba, na wengine wakimtukana, wengine wakimponda kwamba anaingilia ndoa ya watu, huku wengine wakitoa comment na mitazamo yao tofauti tofauti juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea dhidi ya yeye na Alikiba, licha ya wengine wanaona ni biashara ambayo Niffer ameamua kutumia opportunity kwa kumwona Alikiba ana jezi, akataka zile jezi aziuze dukani kwake, lengo likiwa ni lile lile kwenda kusaidia watoto njiti. Sasa ukiachana na hayo yote ambayo amemfanya awe kwenye mijadala tofauti tofauti, ameibuka tena na jambo jingine ambalo pia limekuwa mjadala na mpaka likamfanya na yeye kuja kujaribu kuelezea, yani kuweka wazi, na hii ni kutokana na nguo ambayo alivaa siku ambayo alialikwa kwenye harusi. Sasa iko hivi, Niffer alialikwa kwenye harusi ya kaka yake, ambapo wakati anakwenda alituonyesha huko mtandaoni nguo ambayo ataivaa hiyo siku, yani alivaa kabisa, alikuwa tayari ameshajiandaa ndo anaelekea ukumbini. Alikuwa amevaa nguo fulani hivi nyeupe nzuri sana, inavutia tukiangalia na ng'aa ya kipekee, yani designer wake alifanya kazi haswa. Alafu si hivyo tu, ile nguo yani hiyo gauni inamaanisha huku nyuma ilikuwa imewekewa ule mchanuo, yani kama shela tunasema. Si tunajua ya kwamba shela ama ile nguo ya bi harusi mara nyingi huku nyuma huwaga inaachia, inajimwaga, yani inaburuzika, ina wengine wanategemea tu na ukubwa, wengine wanachaga na kwa kubwa sana kuburuzika kwa urefu. Sasa kwa Niffer nguo yake huku nyuma ikawa inaburuza hivyo hivyo. Yani kwa kifupi ukiangalia tu kwa mtu ambaye usiyojua kutofautisha, unaweza kuona pia hii ni nguo kama ya harusi, yani ni nguo ambayo bi harusi tu anaweza akavaa na akaenda akafanya shughuli yake, yani akafunga ndoa na mambo mengine akaendelea. Na hata ambao wengi naamini wako baadhi ambao wamewahi kufanya harusi zenye nguo za namna hii, yani nguo fulani simple lakini huku nyuma pia ina shela na vitu vya namna hiyo. Sasa baada ya hapo watu wengi wakamponda sana Niffer. Unajua Niffer wengi wakiangalia mtandaoni wakicomment wanamuona kama anapenda attention ama anataka kujionyesha, anataka show off, anataka nini. So kwenye hilo hata hili pia wakahisi anafanya show off, kitu ambacho angeweza kuharibu harusi ya mwenzake, yani ambaye ni wifi yake, au harusi ya kaka yake ambaye alikuwa akimoa huyo dada ambaye kwake sasa ni wifi. Sasa wengi wakawa wameshusha komenti zao, mitazamo yao, kila mtu alikuwa akiongea la kwake, kwa nini amevaa hivyo, kwa nini ndo bi harusi amevaa hivyo, ama huyo bwana harusi alikuwa ex wake, umeona, na vitu hivyo. Na wengi ukiwaona wanasema ya kwamba issue sio kuvaa nguo nyeupe, issue ni huo mshono uliokuja na rangi nyeupe. Kama alitaka kuvaa rangi nyeupe angechagua mshono mwingine, sio ule, au kama alitaka huo mshono basi angechagua rangi nyingine. Hapa comment ya watu wanaona wana comment kuhusiana na nguo nyeupe. Wanasema ya kwamba Niffer kuvaa nguo nyeupe kwenye harusi ya mtu mwingine, tena nguo ambayo inafanana na nguo ya bi harusi, ni dhahiri ya kwamba alikuwa anataka kumharibia bi harusi. Wengine wakakosoa wakasema nguo sio nyeupe, angevaa hata nguo nyingine nyeupe, lakini mshono tu kuonekana naye kavaa shela, kati bi harusi kwenye shughuli anakuwaga ni mmoja, hiyo haijaleta picha nzuri. Sasa hayo yote na hizo comment zote bana zimemfikia Niffer, na huenda Niffer pia hakupendezwa, kwani na yeye alikuja akabidi ajibu, tena hakujibu kwa udogo, yaani akajibu kwa urefu kabisa. Alipost hiyo video yuko na MC Garbi ukumbini na akaandika caption ambayo inasema, sitaki mtu kunijia na makasiriko yako ya vikoba, ulimbukweni, kausha damu na kuachwa na mpenzi wako. I will make one thing clear, my aim was to look good and yes I did, kwa sababu anayeoa ni kaka yangu na nampenda haswa, na pia I'm a fashion icon. Hope si kwenda tu kama mdogo wake bali pia CEO wa Niffer's Outfit Store. Yani ilibidi niwe safarini kikazi, but niliahirisha kwa ajili yake na ya wifi yangu. Na wifi yangu. Na nguo ya wifi yangu nilikuwa nishaziona zote mbili, so hata wakati navaa I knew I'm not overdressing. Labda kama mnaochukia ni mnachukia sababu nimependeza, and you all wanted me to look like a monkey. Nimeona kuna haja ya kuaddress hii kitu. Mimi ni mgeni wa haya mambo na nina miaka yangu yote 24. Leo ndo mara ya kwanza nime attend harusi kama mgeni mwalikwa, but also family. Sikuwahi jua ni kosa kupendeza ama kuvaa nguo nyeupe.
Keep you jealous with you lol. Mnakuza sana mambo. Wengine ni kama mlikuwa mnatamani siku nikosee muongee, ila nikawa siwapi nafasi ya kukosea. Leo mnataka mtake advantage, eti kisa gauni. Mtu unaongea kama gari bovu. Wengine mna makasiriko, kwa nini nauza duveti, sahani, wigi, slimming tea sehemu moja, hamna pa kusemea. Leo hasira zote mnaweka kwenye gauni. Eti oh, anapenda attention kwa sababu ilikuwa live, akataja pa baadhi ya vyombo vya habari na kiuliza. Yaani mnikome, kindly stay on your lane and just know I will never be afraid to be great. Kisa insecurity za mtu. Na nilivaa nyeupe nikiamini kama mdogo wa kakaangu, it means peace, usafi, upendo. Oh, so now you all want me to feel bad, but I will do better next time. Maana mimi niligoogle nguo za kuvaa harusini nikapenda hiyo kati ya nyingi nilizoziona. Na ndoa ya kakaangu itadumu mpaka wakutane upya ahera. Kindly mind your own business. Njoo na negative zako na kublock wewe mpaka fake account zako. Maneno ya Niffer hayo kuhusiana na wale ambao wamemsema juu ya uvaaji wake wa gauni jeupe ambalo lilikuwa linafanania shela, ama huku nyuma lilikuwa lina ule tunasema kumwagika kwake ni kama mkia wa nguo ule ambao umekaa kwa urefu, na yeye alifanya kwa ajili ya kupendeza. So ndo hivyo, natamani tumsikie mtaalamu wa mavazi na yeye anasemaje kuvaa kwenye harusi haturuhusiwi ama wanawake hawaruhusiwi kuvaa nguo nyeupe. Ni kwa namna gani unaweza usiathiri harusi ya mwenzako kwa uvaaji wako? Hilo nakukaribishia mtu ambaye ni mtaalamu aweze kutuelezea zaidi na kutuongezea maujanja kuhusiana na uvaaji, ili kesho kesho kutwa tusije kuwa tukakosolewa ama kuchekwa kwenye mtandao.